Mchawi alivyobeba mapepo, kama mchawi alivyobeba mizimu, wewe mbebe Yesu, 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 Yesu wa Nazareti. Fanya vita ya imani, fanya vita ya imani, fanya vita ya imani. Amen. Ukae mahali. Asante. Nyie mapasta wawili waende kwenye maombi. Wengine mkae kule nyuma kwa ajili ya umaanisha muziki. So ndivyo ulivyo ulimwengu wa roho. Wengine wanauelewa, wengine hawauelewi. Lakini umebarikiwa wewe unaelewa nafasi ya ulimwengu wa roho. Umepewa neema wewe kujua ulimwengu wa roho. Wakati fulani ambao Ayubu alikuwa anaishi, hakujua kwamba ulimwengu wa roho kuna kitu kinaendelea kwa ajili yake. So usio unadharau nabii akisema kuna vitu, unasema huyo ni nani aniambie nini? Lazima ujue kuna vitu vinaendelea kuliko unavyoelewa. Ayubu ametulia, kuna ngamia, kuna punda, kuna ng'ombe, utajiri wote wa zamani, zamani ya Usi. Anasema kule Mashariki ya Kati alikuwa tajiri. Bali ukisoma Ayubu 1 anasema hivi, yeye ametulia huku duniani, kuna watu ulimwengu huko wanaenda kumshtaki, na yale mashtaka ya over sudden yataanza kuleta matukio ya kuvuruga maisha yake. Kama zote neema ya kinabii inaona matukio yanayokuja kwa watu. Unaweza kusema tunakutisha, lakini no, iko hivyo. Iko hivyo. Ndio maana kati ya vitu ambavyo nimevipenda sana kwenye maombi, mimi napenda sana kwenye maombi kuliko ile anayosema ombeni mtapewa. Napenda ile anayosema niite nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Kuna wakati ambao unaishi mambo yanaendelea ni makubwa na ni magumu usiyoyajua na yanakuhusu. Neema ya kinabii sio tu kutabiri. Neema ya kinabii ni roho ya maombi, kwamba umwite Mungu akuonyeshe mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Si unanielewa ninachokisema? So unapopata uvuvio wa maombi, sio tu Mungu akujibu, anaanza kufungua macho yako ya ndani upate ufunuo. Kama ulikuwa unaombea gari, kumbe ni mtoto anaenda kugua, macho yakifumbuka utajua ni mtoto anaenda kugua. Sio umenielewa ninachosema? Kama ulikuwa unaombea deni, umenielewa ninachosema? Kumbe ni kazi utafukuzwa, sio deni, ni kazi unaenda kufukuzwa. Macho yakifumbuka ukaona ule walako na andiko kwa siri, utaanza kugeuza maombi na utaomba maombi sahihi, kwa sababu umejua kinachokuja ulimwengu wa roho kabla hakijatokea ulimwengu wa mwili. Sema amina inayoelewa. Sema amina yenye ufahamu.
Hii ndio hali ya kuwaketisha watu wa Mungu wakae kivita. Na vita yetu inaanza kwenye macho. Nilikuwa namuuliza Mungu wakati ananifunulia siri ya maji, water spirit, kwa nini watu wa kanda ya ziwa wengi hawakuoni, wanaona waganga na wachawi? Akanambia kwa sababu maji yanahusika na macho. Umewahi kujua maji ulimwengu wa leo yanahusika na macho? Watu wengi walio kwenye vifungo vya maji, iwe ni bahari iwe ni ziwa, wanapofushwa. Ndio maana hata wachawi wanatumia macho kukuangalizia. Wanaona kwenye chungu, kuna sayansi. Hata jicho lako, asilimia kubwa ya jicho ni maji. Sio damu. Jicho halijajaa damu. Wewe lipasue jicho utaona damu inatoka, ila maji yatatoka mengi zaidi. Ndio maana Yesu alisema anayeona kiu ya kujinyonga, anayeona kiu ya kukata tamaa, anayeona kiu ya kubaka, anayeona kiu ya kuiba, na aje anywe, hiyo kiu yake itakatika. Kwa sababu kuna maji mengine anakunywa yanampa kujiharibu. Anapanda mbegu ya kujiharibu mwenyewe. Anasema na aje anywe. Akaja yule mama Msamaria, Yohana 4. Alipokuja yule mama inakuweje? Yule mama alifikiri Yesu atampa maji ambaye yeye anayajua yeye. Unajua maji yalikujeje? Yaliyomfumbua macho yule mama yalikuja kwa njia ya unabii. Ndio maana nimesema anayekudumia ni nani na unamjua ni nani. Kwa sababu kama uko kwenye prophetic grace utakuwa na neema ya kuona wapi namkosea Mungu, wapi naenda isivyo, wapi naenda sawa, wapi natakiwa niongeze spidi zaidi, maana niko kwenye mwelekeo mzuri. Huduma ya kinabii ni huduma ya kujiweka sawa, iwe kiuchumi, iwe kiroho, iwe kimahusiano, iwe kimipango. Hutafeli. Ndio maana anasema waaminini manabii. Hasemi mtaenda mbinguni, anasema mtafanikiwa. Kama ni kwenda mbinguni, kama ni uchumi, kama ni kutoka kwenye magonjwa, mtafanikiwa. Watu wanaofanikiwa ni wale wanaoona. Hata ukiingia kwenye mji kama huoni fursa, utaona wengine wanafanya maendeleo, wewe huoni. Ndio maana nasema huku Wachaga nako wanafanikiwa, kwa sababu Wachaga wana tabia ya kuona fursa. Mchaga hata akiwa maskini duka lake unakuta limejaa hata pijojo. Kuna watu wanakaa ni mwanamke kuanzia mwezi mpaka mwezi, haina kazi, ni kuangalia tu na kuangalia makalio jinsi yalivyoongezeka, na kwamba analishwa na mwanaume limoja lingine mpaka lingine, vitoto vinakuwa. Na ndio maana ndugu wa zamani walikuwa wanafanana, siku hizi hawafanani. Kwa sababu dunia hii imeharibika, watu hawaoni fursa, wanaona tu makalio. Kwa unaona makalio yako, anakuja mwanaume wa zambarau, anakuja mwanaume pimbi, mwingine tolman anakuja. Unakuta mtoto huyu, yani eti dada yake ni kama kabisa, yani ni kama maigizo familia ukipanga, watu hawafanani. Bibi, watu wanasema ndugu wa zamani walikuwa wanafanana, wa siku hizi hawafanani. Kwa sababu kuna macho yameharibika hata kwa wanawake. Ndio maana huko hapa tunataka tunyoshe mapito yako. Hii hali ya kuzaa na mwanaume huyu na mwanaume yule na mwanaume yule na mwanaume yule sio sifa. Zaidi sana hao watoto watakuwa na majuto. Kwa sababu wanaume wengine wakifa baba akabaki mmoja, anakumbuka yule tu mwenye baba. Hii maisha yanaharibika sana. Ndio kilichoanza hapo. Na mimi kuanzia hapo hapo. Yesu alimwambiaje mama Msamaria katika Yohana 4? Alimwambiaje? Alimwambia hivi. Akasema ungemjua anaye kuomba maji. Yesu alikuwa anamchokoza, akasema nipe maji, si wako kisimani? Ungemjua anaye kuomba maji, ungemwambia yeye akupe maji. Oh, yule mama akasema, oh, mimi na hekima bwana. Yesu nipe maji. Yesu anasema, ngoja nianze sasa, utaelewa maji ni nini. Maji ni neno la kinabii, maji ni neno la Mungu. Hivi ninavyokupa nakunywesha maji. Ila kama hauelewi utakuwa unaweka mdomo pembeni la kiroho. Kama mimi sitaki. Ndio anasema neno lile likapandwa, wengine wasilipokee, kwa sababu walipandwa njiani, wako kwenye dilema, hawajaelekeza mioyo yao Mungu awatengeneze. So ulimwengu wa roho, maji yanahusiana na macho.
Yesu alipoombwa maji na mama Msamaria, okay? Hiyo ngapi? Yohana 4. Anamwambiaje? Anamwambia, umesema nikupe maji, kaniletee mume wako. Akasema sina mume. Yesu akasema umesema vema, ndio akaanza kumpa maji. Umesema vema, kwa sababu hata uliye naye si wa kwako, unao watano. Hey, akasema kumbe wewe ni nabii. So hapo akaanza kunywa maji. Umenielewa ninachokisema? Tukiwa namna hii, wengi hawajui kinachowasaidia ni nini. Wengi hawajui kinachowasaidia ni nini. Neno la Mungu halikufumbui macho mpaka umeitika wito. Nilikufundisha mkutanoni kule Lesbons, itikio lako kwenye kile ambacho Mungu anakuitia. Na wachawi ndio wameweka upofu hapo, kama anavyosema Wakorintho, ikiwa injili yetu imesitilika ni kwa sababu ya hao wasioamini, macho yao ya moyoni yamepofushwa. So vita niliona ambayo imenileta muda huu nikaanza kuombesha hivi, ilikuwa namuona Yesu anaita. Lakini
Siku moja duniani nipige vita vizuri, oh, hata wengine wakiacha, nipe kuendelea, nipe kuendelea, ha, ha, nipe kuendelea. Hello.
so alichokuwa ananiambia kwamba huu ni mwezi wa wito wa wao kuingia ndani. Akasema maana yake Mungu nini? Akasema kawape hilo neno, wala usiwe na maneno mengi, waingie ndani. Narudia tena, uingie ndani. Kwa nini uingie ndani? Kuna uamsho unakuja wa Mungu kuwainua ninyi, but unfortunately, kwa bahati mbaya wengi hawaelewi. Pokea neema, kwa sababu wanyenyekevu tu ndio wana njema. Anasema Roho wa Bwana juu yangu, maana amenituma niwahubiri wanyenyekevu, sio niwahubiri ulimwengu. Alitumwa kwa ulimwengu ila anawafuata wanyenyekevu. Ndio maana unajiuliza, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu wote, mbona wengi wako ba? Mbona okay. Lakini Mungu anasema nao ila hawamuelewi. Nilikufundisha ile Isaya 6:8, anasema nenda kwa watu wao kawasemeshe, watasikia ila wasielewe, wataona ila wasitazame. Sasa unajiuliza, Mungu wewe umeniambia niende kwa watu wao, tena niwaambie wasikie ila wasielewe. Anamaanisha nini? Kama unamsikia mtu haumuelewi, maana yake hamjui. Unaandika ninachosema, kama unamsikia Mungu haumuelewi, maana yake haumjui. So ulimwengu wa leo wanajaribu sana kuweka kawaida. Sema Yesu nisaidie. Tena kuweka nini? Kawaida. Nipe Biblia. Naona huyu wa kwanza hana Biblia hapo.
Ngoja nitumie kwako, utabarikiwa sana. Ukisoma, nataka kila mtu awe busy anaandika, labda usiwe na daftari. Usitaki kuwaza kitu kingine sasa hivi. Yohana 15 mstari wa Yohana 15 mstari wa 7, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu. Okay, huu ndio mwito wa mwezi wa 12, kaeni ndani. So unawezaje ukakaa ndani ya Mungu? Kwa njia ya neno. Na kwa njia ya neno naongelea nini? Kwa njia ya kuitikia neno. To obey the word. Simple meaning. Okay? Maana rahisi zaidi kukaa ndani ni kuitikia neno. Kaeni ndani yangu. Okay? Lengo ni kwa namuuliza Yesu ni nini? Tukae ndani yako unataka nini? Angalia pale neno zuri sana. Unajua Mungu ni mwema. Si huwa tunajiami lakini Mungu ni mwema. Hizi nyakati za mwisho wengi hawana Biblia. Napata shida kuhubiri. Mimi sio wahubiri wale wajanja wa kurukaruka. Nasomaga neno ndio linanipa nguvu ya kufundisha. Sasa kama hauna Biblia pole. Itabidi unisikilize mara mbili. Mwe mnajifunza kununua Biblia wapendwa. Yohana 15:7 nasema ninyi mkikaa ndani yangu, maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo nanyi mtatendewa. Okay, ndio Mungu akanambia lengo, nataka nianze kuwajibu watu wangu. Unaandika? Anataka aanze kukujibu. Lengo la yeye kukuweka ndani ya neno ni ili ujibiwe, kwa sababu unalialia, unanungunika, hauelewi hata kwa nini unapitia hicho. Mungu anasema okay, worry not, worry out. Usihofu, nataka nikujibu. Kuna mambo anajua yanakusumbua, unahitaji majibu, anasema kaa ndani. Kuna wimbo anasema nakubaliana na neno lako Bwana. Kukaa ndani ya neno ni kukubali neno linavyosema. Usifikiri kukaa ndani ya neno ni kutembea na msalaba na unaweka mikono hivi kwamba nimo ndani ya neno, nimo ndani ya neno. Kuwa ndani ya neno ni kukubali neno la Mungu. Simple. Kwa sababu faith works to the simple. Imani inafanya kwa mtu mwepesi. Mwepesi. Narudia tena, imani inafanya kwa mtu mwepesi. Idahosa mtumishi wa Mungu alipoanza kufufua wafu, alikubali tu neno lile Mathayo 10:8 nasema fufueni wafu. Akamwambia mchungaji yake, umefanya hivi? Ambia hapana. Mimi naweza kufanya? Ambia of course. Ni Mungu amekuita. Unalikubali hilo neno? Nakubali. Wafu wanaweza kufufuka. Akaanza kutafuta watu waliokufa. Mji mzima, wiki mbili ya kupata. Wiki iliyofuata ndio akapata. Akaenda kumwombea kijana mmoja ambaye amekufa ghafla. Sasa anakubaliana na neno. Alama ni jambo la hatari kijamii. Ameenda kumwombea mtu amekufa. Lakini amelikubali neno. Simple tu kwamba amekubali Mungu alichokisema. Petro, unataka utembee juu ya maji? Kubali neno nililokuambia, njoo. Toka kwenye chombo sasa, njoo. Kubaliana na neno. Mungu tunayetembea naye, andika, anazidi hisia kawaida, anazidi tamaduni, anazidi desturi, anazidi vinavyoendelea kila siku. Na sisi imani zetu zimeshikwa na kinachoendelea kila siku. Ndio shida. Ndio maana anasema Isaya 60, ondoka kwenye kila siku ya mazoea yako, ondoka kwenye hali ulivyozoea. Hautaiona nuru ya Mungu akikujibu mpaka umeondoka kwenye hali ya kawaida.
Okay? Umeondoka. Unaona hivi unanisikiliza vizuri sana. Ni kwa sababu umefanya vita. Ningeanza kukuhubiria tu kabla hujafanya vita, usingenisikiza. Kwa sababu kuna sehemu ulimwengu wa roho wewe hujui. Unafikiri ulikuwepo hapo hapo, umeondoka. Sema amen. Kuna sehemu umeondoka. Na nisikilize, maisha ya Ukristo yanawachanganya wengi. Ndio maana Muislamu anaweza akaenda kwa Wakristo akapokea, kama amejua siri ya Ukristo ni wito. Ukristo sio dhehebu wala dini. Ukristo ni watu walioitika. Yesu anasema njooni kwangu ninyi nyote mnaolemewa na kusumbuka na maisha na dhambi na nini, nami nitawapumzisha. Hawa watu wakajua anayeongea hivyo Mathayo 11 ni Yesu, wakaanza kumfuata. Ndio Ukristo unaanzia hapo. Na ili wamfuate lazima wajikane. Luka 9:23, mtu yote akitaka kunifuata ajikane mwenyewe. Anajikana nini? Anajikana hali ya ubishi na mazoea. Achoke kwenye hali ile ambayo wengine wanayo. Aanze kuhusiana na Mungu ambaye mawazo yake yako juu sana, njia zake ziko juu sana. Kwa sababu Mungu kama anakuambia kufufua, kufufua ni rahisi. Eh? Yaani Mungu anakuambia atamrudisha mume ambaye alikutandika kama kibu amekutandika mpaka unahisi kabisa siku ile ulikuwa unakufa. Alafu Mungu anasema nitamrudisha. Nabii anakuja, kama umuelewi huyo nabii utasema yeye, ila wanatuchezea akili makanisani. Yaani wanatuambiaga maneno ya ajabu ajabu. Sikiliza, mpaka utakapochoka kwenye hali ambayo jamii inamwona Mungu, ukaanza kumwona vile Mungu anavyoonekana kwenye neno, sio jamii inavyomwona. Kuna namna ambavyo watu wanamwona Mungu kwenye jamii, na kuna namna ambavyo sisi tunamwona Mungu kwenye neno. Anasema kaeni ndani yangu, kaeni ndani yangu, kwa sababu kama nitakaa hapa, hata kama ni mrefu kiasi gani, sitauona mji, ila nikikaa kwenye mlima nitauona mji kirahisi. Kuna sehemu Mungu atakuketisha, utaanza kumuona Mungu kwa namna ambayo vingi vingi ambavyo ulikuwa uvione, utaanza kuviona, alafu utafumbuka, macho yako yatakuongezea imani na utaanza kujua okay, ndio maana anasemaga nitoe okay kilicho bora, ndio maana anasemaga niombe kwa bidii, ndio maana anasemaga niwahi ibadani, ndio maana anasemaga nisamee 70 mara 7. Unaliuchungu, Mungu anapokuambia samee, hujui kwamba ile liuchungu litakuletea kansa mwenyewe, pressure mwenyewe. Ukisamee ni kwa faida yako wewe, unajua sitamsamehe kirahisi hivyo, hata kama neno linasema. Haujakaa na Yesu uone faida ya kusamehe. Uende kule juu ukaone jinsi utakavyosamehe. Kumbe huyo unayemsamehe hata kama alikosea, baadaye atakusaidia. Mungu anaona kabisa njia ya maisha yako gui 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 itakwenda pale. Yule uliyekosana naye utakuja kukutana naye wakati hauna shilingi 100, yeye ana 200. Kwa unataka unywe chai, yule ambaye umemsamehe anaambia, oh, ulinifanyia wema sana, kama nifanyia mabaya, naomba na mimi leo nikulipe mema. Lakini wewe ulikuwa hapana, simsamehe, afadhali mimi aende tu, haina acha iwe mbaya. Okay, hauoni. Ndio maana wito wa Mungu kwenye neno lake wengi tunagoma kwa sababu hatuoni faida. Anasema mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye ili upate faida. Mungu akufundishi upate hasara. Si kama kuna mtu ana masikio ya kumwelewa Mungu. Pokea neema ya kujua haya. Sema amen. So wito wa mwezi wa 12, mimi sinaga neno la mwinjilisi wala la mwalimu. Nimekupa neno la kinabii. Bwana anatuita mwezi wa 12 kukaa ndani. Mimi ningesema ameni kabla mhubiri hajamaliza. Ila kwa sababu wewe hauko sehemu nilipo, hauoni. La, mimi napenda Mungu anijibu. Usiposema ameni, Mungu asikujibu kwa jina la Yesu. Maana kuna watu wanakuja kama wana matatizo kuliko shetani. Wangapi wanaelewa?
Neno linafanya kazi to the simple. Uwe mnyenyekevu, usijifanye mimi ndio kifua kimevimba kuliko wanazengo wote, ndio maana nina huzuni. Sikiliza, sikiliza, haijalishi unapitia nini, haijalishi unapitia nini, usiitikie sauti ya tatizo lako. Ayubu 15:21, kuna sauti za vitisho zinakwambia una kansa wewe, una deni wewe, umeachika wewe. Kaa mkao huo, usikae mkao wa tatizo, maana hilo tatizo linapita au Hamisi hautawaona tena. Ukiwaza la Bwana, mateso hayo hayatainuka tena. So itikia wito wa Mungu, itikia wito wa Mungu. Simple tu. Ukiitikia wito wa Mungu utashangaa unakaa ndani ya Yesu. Lango ndiye Yesu Bwana, lile lango naliingia. Wote waingie kwako, lango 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 lango, unaingia. Ukishaingia huko unaanza kuona wema wa Mungu. Anasema nikae ni utafakari, niende nyumbani mwake ni utafakari uzuri wake. Hautatafakari tena matusi ya mume wako. Ananiambiaga mimi ni kenge, na nitafakari hilo tusi. Maisha yako hata sasa hivi kuna watu wanajiona kenge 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 kenge. Ananiambia mimi ni wakudanga, eti ninadanga. Kwa umekaa kama mdangaji. Umekaa kama mdangaji. Ndio maana ibada zinasumbua watu, hawajaitikia wito. Hata kama una matatizo, usikae kimatatizo. Hata kama unaonewa, usikae kama anayeonewa. Hata kama unaibishwa, usikae kama anayeibishwa. Kwa sababu yuko anayekuheshimu, aliyemheshimiwa kuliko mume wako, aliyemheshimiwa kuliko bosi wako. Nakwambia sikubembeleze. Haya sio neno ya comedian fulani, Masanja fulani fulani au Mwakatobe fulani. Siongei kama comedian. Naongea kama mtu ambaye ameleta ujumbe ambao huo ujumbe utakuondoa, alafu utakuketisha na nuru, na hiyo nuru itakupa utukufu wa Mungu, na wewe utaanza kusema kwamba moyo wangu umekunjuka, sasa naweza nikamwabudu huyu, atakuwa Mungu wangu na mimi nitakuwa mtu wake. Hakuna mtu atakusimamia ibada kama utaitikia neno la Mungu ukaanza kuona matendo makuu. Hakuna mtu atakayesema twende nyumbani mwa Bwana, utaenda mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu umejua. Unajua, tusipomjua Mungu ni nani, hatutajua kwa Mungu kuna nini. Mtu asimamii kwenda sokoni kama anataka kula, anajua sokoni kuna nini. Unanielewa ninachokisema? Mwanafunzi asimamii kwenda shuleni, anajua shuleni kuna nini. Lakini leo watu wanakaa kanisani ni kama hapa na makalio yetu si yako mawili, moja linataka kwenda nyumbani, lingine limekaa. Yaani umekaa mguu pande, umekaa mguu pande kwamba Bwana, yani usinione hivi, nina mambo mengi, hata simu ikipigwa hapa naondoka wakati wowote. Mimi Bwana ni wale wasiojielewa, nimechanyikiwa na maisha. Sikiliza, ndio hao watu tunawahudumia, na wanatoka wale watu walio mtaani wanawatukana. Ulikuwa kanisani, Mungu amefanya nini? Yaani na mimi najishangaa hakuna kinachobadilika. Kwa nini hakuna kinachobadilika? Kwa sababu hujaingia ndani. Anasema kaeni ndani ili lolote, lolote, imagine, lolote mwambalo, oshakaramadosh. Kwa sababu ni tukano wewe kuwepo kanisani alafu hali yako inakuwa kama wa mtaani. Unajua kwenye darasa ni hatari. Ni hatari hii. Umesikia? Andika, hatari ya darasani ni hii. Yule ambaye hajafanya mtihani na yule aliyepata zero wote wako sawa. Yaani jitihada ya kufanya mtihani kuanzia kama maswali yako 25 ukayafanya yote ukapata zero ni sawa na yule ambaye hajafanya. Kwa wewe ambaye unapata anasema hivi unatoka bila zero au sifuri, unatoka sifuri kanisani ni sawa na ambaye hajaja. Na ndio business ya shetani, biashara ya shetani. Uje uwe unatoka hivyo hivyo ulivyo, unatoka na matusi, unatoka na manunguniko, unatoka na madeni, unatoka na kujichua, unatoka tena na ka boyfriend. Vile vile maisha yako yako vile vile. Unatoka na wewe tamthilia mpaka zinakuingiza nawe. Yule jirani yako anakimbiaga mpaka nyumba ya nje. Nje, yani nje ya nyumba anakimbia kwa sababu ndoto mbaya. Wewe unakimbia mpaka mashambani, mpaka kwenye ule mti. Mpo sare sare, ila wewe unaenda kanisani, Yeye haendi. Sare sare ya ndoto mbaya sawa. Linakuja jitu kubwa linazidi na wewe. Unalia, Mungu wangu nisaidie. Na jirani yako ambaye haendi kanisani naye analia hivyo hivyo. Mko sare sare. Shetani anapenda sare sare za kutojibiwa. Na ndio nimetaka kukutoa kwenye hiyo sare sare. Kama umevaa uniform ya kutojibiwa, maisha yale yale, kichekesho, wa kudharauliwa, wa kuachwa, anabezwa, wa kuonewa na kila mchawi na mashetani. Sasa hivi uvae vazi la wokovu, uvae vazi la sifa, uvae vazi la nuru. Hujanielewa ninachosema? Nasema hujanielewa, hiyo amina yako bado ni kama iko. Sema amen. Ndio namaliza ibada hivyo. Amen. Kaeni ndani. Unajua mimi sio mchungaji, ni nabii. Wengi wananishangaa, amekuja kufanya nini? Amekuja kufanya nini? Kwa sababu muda niliokuja ulikuwa ni wa sifa. Huyu jamaa amekuja muda wa sifa, amekuja kufanya nini? Kwa sababu mngesifu hapa mapepo, muda ule wanacheza hapa na mapepo yanacheza. Kwa sababu ulimwengu wa roho moja ongeza moja sio mbili. Ulimwengu wa roho moja ongeza moja ni moja. Ndio maana anasema hao watakuwa mwili mmoja. Sio kwamba wewe John utakuwa na matiti, utakuwa na hips kama mke wako ukiwa mwili mmoja. Ila anaongelea roho. Ulimwengu wa roho tukikujumlisha wewe na makata, hamui wawili mnakuwa mmoja. Tukikujumlisha wewe na roho wa Mungu, hamui wawili mnakuwa mmoja. Kwa kuna kitu Mungu anataka ukiingie na chenyewe kikuingie. Kuna Mungu anataka akuingie na wewe umuingie. Kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu. Sio kama unanielewa ninachosema. Na hiyo ndio kazi tulio nayo. Sasa mtu anasifu, unafikia anasifu mwenyewe. Kumbe kuna watu wamenyanyua mikono. Tutakumbatiana tukizunguka zunguka kwenye na jamaa linazunguka, linafurahi maana limo ndani yake, tutakumbatiana. Hapana bwana. Waende zao kwa jina la Yesu. Sema enenda zako shetani. Yes. Yaani wewe madeni yanakuwa kama Mungu. Hata neno alikuingia kwa sababu deni, deni, deni. Mume wako kama Mungu. Kila saa unamfikiria. Binzari, nitamsagia miogo. Anapenda sijui nini. Ameishiwa nini? Sijui, yani kila kitu. Hata Mungu akiongea na wewe unasema amen. Amen inamuitikia mume wako, haimuitikii Yesu. Kwa maana yake umeingizwa kwenye ulimwengu ambao Yesu hawezi kukutana na haja zako. Yesu hawezi kukusaidia. Sema amen. Sasa tutafanyeje ili tukae ndani? Nimalize ujumbe wangu. Tutafanyeje ili tukae ndani? Tutaomba neema ya kumjua mtu aliyetupa kuingia ndani. Sijui umenielewa? Tutaomba kumjua mtu, sema amen, aliyetupa kuingia ndani. Hiyo neema uiombe mwezi wa 12. Ndio maana watu kama huyu kijana ametoka Mbeya. Okay? Unaona? Ametoka Mbeya siku chani, amekuja amemjua mtu wa kumuingiza kwenye utumishi mkubwa baadaye. Sasa unatakiwa ujue, yani ukishamjua mtu hakuna umbali kwamba mimi natokea Usagara, siwezi kuja kanisani. Umemjua mtu atakaye kuingiza kuwa milionea. Kwa sababu watumishi wa Mungu tofauti na wazazi. Wengi wanafikiri wazazi ndio watawapa ndoa. No, ni watumishi wa Mungu wanawapa ndoa. Hata kuonyesha mchumba. Kuna mambo anakudumia kiroho yatakupa mchumba sahihi. Leo hii unasema Mungu nataka unisaidie kimahusiano. Lakini unajua nani atakuingiza? Nani Mungu anamtumia kama mkono wake? Anasema nyenyekeeni chini ya mkono ulio hodari.
Nani ni mkono wa kukamata wewe kuingiza kwenye baraka zako au mpenyo wako? Nani? So tusome neno la kinabii kwa sababu tuko kwenye service ya kinabii. Maandiko yanasemaje? Angalia Luka 19. Angalia Luka 19. Oh, unasikia moto sasa. Asante, huyu mtu amekuja kusali na Biblia. Yaani nawapenda watu wao wenye Biblia kuliko smartphone. Wenye Biblia hizi wanakuwa marafiki zangu zaidi. Mnirehemu, lakini hizi Biblia hizi siku hizi zimeadimika. Hizi Biblia hizi. Yamekuja tu masimu yanakuwa kama screen. Ndio yamechukua fahamu za watu. Luka 19:41, alipofika aliuona mji akaulilia akisema, laiti ungalijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako, kwa kuwa siku zitakuja. Ukimwona nabii ujue kuna siku zinakuja. Nenda kwa mchungaji, unajiandaa kuzikwa. Hapa hatujiandae kuzikwa. Ndio maana misiba mingi huwa siendi. Kwa sababu mimi hata nimefika kwenye mji sijawahi enda kwenye harusi. Sijawahi enda kwenye harusi hata ya watu wangu nafungiaga humo ukumbini, no. Maana Bwana aliniambia usiende mpaka nitakapokuruhusu. Ila wachungaji muandalie tu viti vya mbele kwenye ukumbi, ila mimi sio mchungaji. Kwa sababu nabii anapotokea ujue Mungu anataka ujue vitu fulani. Ukishajua vitu fulani utoke mahali fulani. Ukishatoka ili akukute sehemu fulani. Akikukuta hiyo sehemu fulani akusaidie. Ndio maana watu wanaziaki kama wanaombea wagonjwa, kwa nini wasiende mahospitalini? No, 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 no. Hajasema enendeni hospitali zote. Alisema enendeni ulimwenguni kote mkawafanye wanafunzi. Sio enendeni hospitali zote mkaponye wagonjwa. Chochote Mungu anachotaka kukufanyia atataka wewe umkaribie. Yakobo 4 mstari wa ngapi? Nikaribieni nami nita. Sio yeye akukaribie, wewe mukaribie, kwa sababu umesikia wito. Sasa nani anaupeleka ule wito? Ndio huyo. Ndio huyo aliye kama Yesu. Huyo aliye kama Yesu ni nani? Mwenye neema ya kinabii. Maana Yesu ndio roho za manabii. Anasema hivi, alipofika aliuona mji akaulilia. Mji watu wanafurahi, wanachunga ng'ombe, wengine wanaanika nguo, wengine wako kitandani wamelala, wengine wanapika chai, wengine lakini wao wanafuraha, wengine wanapanga mipango ya harusi. Lakini Yesu alipouona mji akaulilia. Kwa nini? Alikuwa anauona kinabii. Wewe unaweza kuwa unacheka, ila unashangaa nabii amekuja, nabii amekuja mkali, amenikazia uso. Kwa nini anakazia uso nabii? Kuna kitu anakiona wewe ukioni. Sijui kama mnanielewa ninachosema. So usiogope na ninavyotokaga mimi. Ujue nabii sio mchungaji. Kuna namna anaona ambavyo sisi hatuoni. Ndio maana hatutakiwi kumwelewa, tunatakiwa kumwamini. Tukimwelewa Mungu ametujalia. Akauona mji akaulilia. Mpaka wanafunzi wa kina Petro wanaangalia usoni. Hivi tunaingia Mwanza, unaulia Yesu, eh? Kuna nini? Hebu tuambie. Laiti wewe ungejua. Sasa angalia maneno haya. Maneno mazito sana. Anasema hivi. Mungu atusaidie. Laiti ungejua hata wewe katika siku hii yapasayo amani. Kwa nabii anadili na majira. Ndio maana mara nyingi nakwambia mwezi huu Mungu atafanya hivi. Neema ya Yesu inaenda na wakati. Ukitaka kujibiwa lazima ukae kiwakati. Maana hata wakulima ambao hawajaokoka wakitaka kujibiwa mazao wanakaa kiwakati. Wakati wa mvua wanachukua mbegu wanaenda kulima. Kwa nini?
Mungu aliwaambia kwamba mkilima wakati wa nini? Wa mvua, mtavuna wakati wa nini? Wa kiangazi. Hayo hayahitaji kunena kwa lugha nini? Yanahitaji tu ukae kiwakati. Nabii kwa maana hiyo hivyo hivyo naye anajua mambo ambayo Mungu amekuratibishia. Lakini unaweza ukapishana nayo usipozingatia nini? Wakati. Wale wenye maovu ya kijinga, matumaini ya kijinga, Mungu atafanya tu, kama hataki kufanya basi atakuwa hajafanya. Sikiliza, lazima ukae mkao fulani wa kwenda na wakati wa kiroho, kwamba huu msimu Mungu anataka nikaeje. Umenielewa ninachosema? Sema amen. Sema haleluya. Sema haleluya. Unajua kwa nini uko hapa leo? Kuna wakati ambao Mungu ameanza kuandaa ili ya kujibu mambo fulani baadaye. Usipojua utakaa tu mpaka unalala usingizi baadaye. Kwa sababu hujui kwamba kuna neno unalitakiwa ulipokee kwa ajili ya kuandaa huo wakati. Sijui kama unanielewa ninachosema. Sijui kama unanielewa ninachosema. Sijui kama unanielewa ninachosema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unakupa namna ya kukaa sawa. So kuna mambo mengi yanaenda kuwatokea watu hawatakuwa na amani kwa sababu hawakujua wakati. Sasa tujiulize namna gani hawakujua wakati. Angalia huku mbele anavyosema. Angalia huku mbele anavyosema. Nataka uzingatie hilo. Hawakujua wakati. Lakini sasa yamefichwa machoni. Hawakujua wakati kwa sababu walidharau mtu mwenye neema ya macho. Mtu mwenye neema ya macho ni nani?
Nabii.
Nabii. Huyu hapa anaona darasa limekamilika. Amepata 100. Mwingine angesema mwenye neema ya macho ni mwenyekiti. Sema amen. Sema haleluya. Na manabii wako wengi, usimwamini kila nabii. Wewe twende yule nabii anaona ni kama amelala na wewe. Anafundisha neno. Kwa sababu kinachoona kuliko nabii ni neno la Mungu. Ukijua huyo nabii anaona kweli, angalia msingi wa neno analokupa. Sio tu anakutabiria umevaa nyekundu ndani, ndio ninaweza kufunua. Hapana, hapana, usifunue. Lakini pia ninaona umepinda mgongo. Nataka ufunue. Hapana, hapana, usifunue. Naona kabisa umetoka kunani? Nimetoka huko. Ndio. Amekwambia neno. Mnatapeliwa, maana wengine wanaenda kwa waganga ili waone mambo yako. Kinachowaongoza kuona ni roho ya kuzimu. Usiwalaumu wachungaji wakiwa wanapinga manabii. Wako manabii wapumbavu sana. Hawamtafuti Mungu, anatafuta kitunguri na uganga. Hata uwezo kukaa kwenye msingi. Ndio maana unakuta mtu anatabiriwa bado yuko na wachumba 30. Maisha hayajabadilika, haishi maisha matakatifu. Hata akinena kwa lugha ni pepo linanena, hana msingi wa kweli ya kwamba wewe ni Mkristo kweli. Ana hofu ya Mungu haipo. Hata Yesu akishuka hamchukui. Lipo lipo tu eti linatabiriwa. Maisha yako yani linaishi kule duniani kule kule ambako Mungu hakutaki. Linaishi wenye machukizo ya dhambi. Uwezo ukawepo hapa, labda mimi ukiona mtu hajakaa na mimi ujue hataki kuacha dhambi. Ukikaa na mimi uwe na mpango wa kwenda mbinguni, ndio utakaa hapa. Usipokuwa na mpango wa kwenda mbinguni, hata unipende useme na kupigia magoti, utaondoka mwenyewe. Kwa nini? Mimi nimeamua kukaa ndani, na anayekuwa na mimi lazima akae ndani ya Yesu. Sema haleluya. So hawakujua wakati, Hawatakuwa na amani. Kwa nini? Kwa sababu Yesu anaendelea kusema kwa sababu yamefichwa machoni. Kwa neema ya kinabii, mumpende nabii hata kama anakuwa mkali mkali. Unaona sura zetu? Simuona inavyotisha? Wengine wanaogopa, hey, sikiliza, siji kutisha wewe. Nakuja kuamsha roho yako uanze kuget aware. Ni sawa na mama ambaye hajui mtoto anatumbukia kisimani, lakini ndugu yake akamwona anatumbukia, atamwambia mama fulani. Hamtishi yule mama, anamwamsha atoke spidi mpaka amkamate yule mtoto asitumbukie kisimani. Ndivyo ilivyo neno la kinabii. Hey! Mwingine anasema mimi na kiburi, ataniambia nini? Sikiliza, usipoitikia hali inakuja, hautaijua amani kesho. Anasema akaulilia Yerusalemu, akawaambia, laiti ungelijua yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa. So unisikilize, afadhali uache kusoma yote ukasoma tu hapa ninapokuambia huu mwezi wa 12. Tafuta mambo yanayokufanya uwe ndani ya Yesu. Kama ni utakatifu, kaa ndani ya Yesu. Kama ni kumsamehe jirani yako, kaa ndani ya Yesu. Kama ni maombi ya mara kwa mara, kaa ndani ya Yesu. Kama ni utoaji usio na kujidanganya, usitoe kama Kaini vi sadaka vile vya chenji chenji. Kaa ndani ya Yesu kwa njia ya utoaji. Kama ni ushuhudiaji unaofanya ukae ndani, kaa ndani ya Yesu. Kama ni kutoangalia mamuvi yanayokufanya uzini na mizimu na mapepo ya baharini, kaa ndani ya Yesu. Acha kuangalia matamthilia ya ovyo ovyo. Watu wanalambana, wanalambana kama manguruwe yanaramba maganda. Ndio unaangalia hayo, umeshinda nayo. Unanielewa ninachokisema? Kaa ndani ya Yesu. Alafu nilipokuja kugundua ndugu yangu mmoja alipokuwa anakufa, ndio nikajua mwanadamu hajui, hana namna ila kulitii neno la Mungu. Hakuna maisha nje ya neno la Mungu. Yaani neno la Mungu andika ni kama maji kwa samaki. Kama maji kwa nini? Kwa samaki. Samaki hata kama ni mkubwa kama sato au ni mkubwa kama nyangumi, akiwa nje ya maji haishi. Mtu yeyote ambaye anaishi duniani, aidha anamjua Mungu au hamjui. Ndio maana anasema katika nani? Mathayo ngapi? 4:4, mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo kinywani mwa Mungu. Mwanadamu chagua, chagua uzima, mwanadamu chagua, chagua uzima, maana mwisho, mwisho, mwisho ukaribu, maana mwisho, mwisho, mwisho ukaribu, mwanadamu chagua, chagua uzima, mwanadamu chagua, chagua. Uzima ni neno la Mungu. Amani ni neno la Mungu. Mafanikio ni neno la Mungu. Naziona fedha zinakuja, ila watakaozipata ni wale walio ndani. Ona wadada wazuri wanakuja na wabaya, ila hawaji kwako wewe unayelitii neno la Mungu. Naona waume wazuri wanakuja, lakini watakaowapata ni wale walio ndani ya Yesu. Kwa sababu kukaa ndani ya Yesu ndio kuna kufanya watu wanapolia wewe utacheka. Sasa hivi unalia kanisani bako na boss ila basa watu wanasema mjinga mlokole analia. Kesho wewe utacheka. Sasa kama haujakaa ndani ya Yesu, alama unalia kanisani, sema amen, utaaibika. Ni sawa na Johnny ana chumba ila anabadilisha nguo nje. Watoto wote wanaona baba Johnny jinsi alivyoumbika. Yaani wewe una chumba, baada ya kubadilisha nguo ndani unasema nimechoka leo nabadilisha nje. Kuna mambo ya aibu yanawafuata watu wanaokaa nje ya Yesu. Anama wanafanya kile kile kitu. Yaani ni kitendo kile kile cha kubadilisha nguo. Ila ukitaka uwe maarufu kuliko Diamond, hapa tu sosoka. Nenda nje ya chumba chako ukavue boxer, ukavue kanda mbili, ukavue nini? Kiwiliwili, ukavue vingine nini? Kikoi, nenda kakivue.
Vingine sivitaji, maana watu wanataka uchokozi hapa. Nenda kavua alafu ukae kama ulivyozaliwa, na utakuja kugundua umekuwa sio kama ulivyokuwa umezaliwa. Ukiwa pale nje ndio utaelewa, hey, umaarufu umekuja kabisa. Stori zako mjini hautasema, magazeti yataandika habari yako. Ila ni kile kile kitendo ambacho ungekifanya ndani ungetoa kwa heshima. Watu wanasema, hey, umependeza, you look nice, umependeza sana, au asante. Nenda abadilishe nguo ndani, nje, alafu uiache ndani. Nenda, watu hawatasema umependeza, hata ujipake wanja mwekundu hapa ka blue pale keusi ka sijui pi nini sijui makeup zinaitwa kapake, ile umezipakia nje, watu hawataangalia zile makeup kwa sababu kuna vitu walishaviona. Kukaa ndani ya Yesu ni kuzuri sana. Bosi hata kuona wewe atamuona Yesu. Kwa kitaka kukufukuza, Yesu anaapia pia Yesu akibali. Lakini huyu ni mtu mzuri sana. Huyu binti bado, sitakubali maneno yao, huyu ni mtu mzuri. Ukikaa ndani ya Yesu, ukienda kwa ndugu yako, nisaidie msaada. Sina msaada. Anamuona Yesu. Yesu wa nini? Yesu wafanya njia pasipo na hakukuwa na njia ya ndugu yako kusaidia milioni 1. Unakuta lakini ngoja, ngoja, lakini ngoja, ngoja nikusaidie. Ndio maana anasema kaeni ndani yangu, lolote muombalo. Wangapi wanakubaliana na neno la Mungu? Sema amen. Sema haleluya. So anasema hivi, mstari wa 43 ile Luka 19, tusipoteze mwelekeo. Kwa kuwa siku zitakuja adui zako watakapo kujengea boma likuzunguke, watakuzingira na kuhusulu pande zote. 44, watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako. Kwa nabii, andika, anahusika na maadui kwa ajili ya wewe na watu wako na watoto wako na ndugu zako. Ndio maana naweza nikasema neno hapa, Johnny, namuona nani? Namuona Ngosha Johnny. Utasema yeye Ngosha ni fulani fulani. Kumbe lile neno la kinabii linakuja sio tu wewe uliyepo kanisani, na hata ndugu zako walio mikoani, walio vijijini. Ndio neema ya kinabii. Ndio maana ukisoma Malaki 4:4, Malaki ngapi? 4:4, anasema nitamuinua Elia nabii ili aigeuze mioyo ya baba kuelekea watoto na mioyo ya watoto kuelekea baba zao. Sasa kwa nini kanda ya ziwa familia nyingi zinasumbua? Kwa sababu wanatukana sana manabii na hawaamini neema ya kinabii. Wameamua kuikumbatia ile neema inayofanania na kinabii ya kiganga ya shetani. Kwa sababu ya uganga mwingi, ndio maana mahusiano yameharibika mno kanda ya ziwa. Angalia sehemu yote yenye uganga, mahusiano hayawezi kuwa salama. Kwa sababu waganga ni wapuuzi. Ukipenda tu kisogo cha mtu anasema njoo nikutengenezee dawa, kile kisogo unakipata kesho tu. Lile lianaume litamwacha mke wake. Waganga ni wapuuzi. Binti mdogo anaweza kumfanya mwanamke apigwe na mume wake. Binti mdogo amechukua tu kadawa ka shilingi 2000 kwa mganga, kanaleta majanga ya hospitali yote. Nayo hayo ni maneno ya kinabii kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa nini hao watu Yesu aliwalilia? Sema amen. Sema Yesu nisaidie kuyaelewa haya. Angalia Luka 13:34, andika. Anarudia yale yale maneno, anasema kwa umakini zaidi. Ee Yerusalemu, Yerusalemu, wawae manabii na kuwapiga kwa mawe waliotumwa kwako. Sema wawae manabii na kuwapiga kwa mawe.
Waliotumwa kwako. Kwa hapa ndio utaelewa kwa nini walikuwa hawajauona maadui wanaenda kufanya nini. Kwa sababu wale wanaoenda kuwafumbua macho ni manabii. Wao walikuwa wanawapiga kwa mawe. Usimpige mawe nabii anayekuja kufumbua macho. Usitweze unabii, usimdharau nabii wako. Kwa sababu kuna kitu atakuonyesha kwenye biashara yako. Kuna kitu atakuonyesha kwenye elimu yako. Kabla hakija kuharibu kile kitu, atakuonyesha namna ya kukiondoa, namna ya kukiepuka. Yerusalemu, Yerusalemu, wauai manabii. Andika hayo maandiko, utasoma hata nyumbani. Luka 13:34. Yerusalemu, Yerusalemu, wauai manabii na kuwapiga kwa mawe waliotumwa kwako. Mara ngapi nimetaka kukukusanya kama watoto wako, kama vile kuku akusanyavyo vifaranga vyake chini ya mbawa zake, wala hamkutaka. Hawakutaka. Angalia neema ya kinabii. Narudi tena kwenye nyumba. Ukimwona tu nabii anahusika na nyumba yako. Mstari wa 35, angalieni mmeachiwa nyumba yenu. Kila unaposhindwa kuitika wito wa kinabii, umeachiwa nyumba yako. Umeachiwa nini? Maana yake ulinzi unaondolewa, neema inaondolewa. Kama kuna vitu Mungu alivisema atavifanya, vinakomeshwa. Kama nyumba ya Heli. Nyumba ya Heli katika Samueli wangapi? Wa kwanza 2:30 anasema, kwa kuwa hamkuheshimu neno la kinabii, niliwatabiria nyumba yenu itakuwa ya kifalme, na sasa ule utabiri uwe mbali. Watu wanafikiri nikitabiri lazima itokee. No. Kama utaacha kuyafuatilia yale ambayo Mungu ananionyesha kwamba sasa ukae hivi, sasa ufanye hivi, hata nilichokusemea kizuri hakitatimia. Ninamaliza kwa kusema hivi. Mungu anawaleta manabii, lakini wengi hawataki. Wengi hawataki. Amen. Jana tukiwa tunamaliza mkutano, tulikuwa na yule mama mheshimiwa, tulikuwa na Martha na yule binti anaitwa Shekaina na wengine. Roho Mungu akaniambia waangalie hawa, kwa kuwa ndivyo ilivyotakiwa wana LGM wote wafanye. Akaambia lakini saa inakuja ambayo watajuta kwa nini hawakusimama na wewe kwenye kazi hii. Wakati yule binti masikio alikuwa asikii kabisa, ananiambia kule kwenye gari nasikia, nasikia. Na mimi namtest naona kabisa sasa nasikia. Tofauti na mwanzo. Bwana akanambia, je, kazi hii ni ya watu wangu kukaa nyumbani wasikusapoti? Akanambia, lakini kila unachokiandaa ni mimi nimekiandaa, mimi Mungu. Mtu akikikataa amenikataa mimi. Ndio ile Luka 10:16, awakatae ninyi anikataa mimi, awasikilizae ninyi anisikiliza mimi. So kabla mwaka haujaisha tuna zoezi la mwisho la kuandaa mkutano. Msifanye tena huo ujinga wa kwamba mimi siendi mkutano. Uko, yani wewe uko machinjioni hiyo hiyo huji mkutano. Uko Igoma hiyo hiyo huji mkutano. Eti una shughuli nyingi. Siku utakayougua ndio utajua Mungu ndiye anayeamua kukaa hata kuvuta hewa. Kuna watu wanapumulia mashine. Hivyo unaona kila kitu kinaenda, unakuwa na kiburi cha nini? Cha uzima. Hata Mungu akikwambia nitumikie, nina mambo mengi. Unajua, you know, I have something boy. Amen, amen. I have a lot of things and you know, you know, you know, you know. Mnakuwa na mapozi, maswaga mengi kama kakazi ka Mungu kadogo, alafu unajiita Mkristo. Mjinga. Mkristo gani ambaye hatangulizi ufalme wa Mungu?
Biblia inasemaje? Mathayo 6 anasema utangulizeni kwanza ufalme wa Mungu. Hayo yote ya kazi, hayo yote ya ndoa, hayo yote utazidishiwa. So ikitokea kazi ya Mungu, hakikisha unatafuta mwanya wa kumtumikia Mungu. Hata kwa fedha yako. Kama una uwezo, fika kabisa ukaifanye kazi ya Mungu. But ukiwa na mchungaji kama mimi ambaye yuko active kwenye mji anafanya kazi ya Mungu, alafu wewe umekufa kwenye kazi hiyo. Ukifa kwenye kazi ya Mungu na ndoa yako itakufa kama Mungu aishivyo. Ukifa kwenye kazi ya Mungu na kibali chako ofisini kitakufa. Sasa hivi unaona una kibali, endelea kupuza kazi ya Mungu, utaona hicho kibali kitaelekea wapi. Ndio maana huyo Daudi anasemaje? Andika, andika, andika. Anasema hivi, hakika wema na fadhili zitanifuata. Wewe uanze kusema tu nyumbani, hey, utajiri utanifuata. Hamna, haukufuata. Hey, mpenyo utanifuata. Hapana. Utaona mambo utakwama tu. Kitakachokufanya mema yanayowapata wanadamu mpaka wanafanikiwa ya kufuate ni wewe kuwa na muunganiko na Mungu kwa kukaa ndani ya utumishi mtakatifu. After all, nyie ambao hampendi kazi ya Mungu, unajua huko mliko mnakuwa hamna vitu vya maana sana mnavyofanya. Mimi nilienda mji wa kwanza, nilipoenda Dar wala niliona tu hamna. Nilipoenda Nairobi ndio mji wa kwanza nilijua hapa naweza nikapotea hata kama nina gari. Lakini wale watu wa mji ule niliwapenda, wanamheshimu Mungu. Niliokutana nao wanamheshimu Mungu, wanamtetemekea Mungu. Nakwambia sehemu ambayo niliona watu wanatoa wanakimbilia mpaka mhubiri anasema mtakanyagana. Walikuwa watu kama 30,000, wakaja kutoa watu kama 10,000. Wengine wanatuma wenye simu, wengine wako mbele. Akasema jamani imetosha. Na alichokisema ni watoe, ilikuwa kwa fedha yetu huku ni kama milioni 4. Imagine zaidi ya watu 10,000 wanakanyagana kwenda kutoa milioni 4 kila mtu. Huku ukimwambia mtu sadaka anakwazika. Anasema mimi nauza vitumbua. Mimi ni muuza vitumbua. Nitatoaje 500 ya vitumbua? Lakini huyo huyo muuza vitumbua anatumikia kichwa chake, utafikiri anafunga harusi kila wiki. Yuko saruni. Ukimwona huku kichwa ni kinene kuliko mwili. Lakini kumtumikia Mungu hataki. Huyo huyo ambaye anasumbua kuja ibadani ana mashoga mpaka wanafikishana mpaka kwa mwenyekiti wa mtaa umbea. Anapiga story mtaani. Lakini mwambie, leo sitaenda ibadani, niko busy. Yuko busy wapi? Wanakuja watu hey, amepata bwana mwingine. Mpaka wanapelekana kwa mwenyekiti wa nani? Wa mtaa. Huyo huyo hataki kumtumikia Mungu kwa kumpa muda wake. Niliona kule watu Nairobi wanakimbia na magari ya kifahari. Wanakimbia asubuhi. Eti mtu anasema even one session. I have to attend even one session. Tulikuwa na session zaidi ya 8 zinaanza asubuhi, zingine asubuhi ya nyingine ya mchana, mchana uliokolea jioni, jioni iliyokolea mpaka usiku. Wale watu wako tayari waache kazi muda fulani. Anasema nimeomba ruhusa dakika chache kwa bosi niende kwenye semina nisikilize neno la Mungu.
Nikasema kweli Mungu amesema utakuwa juu tu, sio chini. Utakuwa juu tu, sio chini. Nataka kanda ya ziwa inuke kwa jina la Yesu Kristo. Sio tu Arusha inuke, sio tu Dar inuke. Angalia mikoa inayomheshimu Mungu kama Arusha na Dar. Wapendwa, maisha yako juu. Sisi huku walio juu ni wale wanaochinja nani ya watu. Kijana wangu mmoja aliniambia, nimetoka wapi huko Musoma kijijini, kuna bosi mmoja ameniagiza kichwa, amebeba kichwa cha mtu kilichochinjwa. Namwambia kupeleka hicho kichwa unapata shilingi ngapi? Anasema tu ameniambia 15,000 nikikifikisha Mwanza. Na kweli alikiweka kwa ndani ya begi kichwa kibichi, kakifunga funga na matambaa na kipeleka kwa bosi. Hawa ndio wanakuajiri wewe na wanakuambia Jumapili usiende kanisani, ukienda kanisani na kufukuza kazi. Nyinyi wapendwa, mtaajiri lini ili watu wao wanaenda kanisani? Hamtaki kuwa waaminifu wa Mungu wenu, mnaajiriwa tu. Kiwanda cha samaki, kiwanda cha vinywaji, kiwanda cha pombe, kiwanda cha sigara, mpaka unatamani uvute sigara, kiwanda cha nini. Ukiingia huko kwa ajili ya uhitaji wa fedha, maana tajiri humtawala maskini, hawatasema umeokoka. Sasa huyo Mungu hutaki kukaa ndani yake, aliye na neema ya utajiri, hutaki kukaa ndani yake, ambaye atakuinua vitumbua 30 viwe vitumbua 200, viwe vitumbua mamilioni. Hautaki Mungu akuongeze kama alivyoongeza mikate, kwa sababu hujakaa ndani. Ni mjanja mjanja, hautaki kumtii. Leo unataka tu uombewe, ukishaombewe uendelee na maisha ya dunia. Hautaki kukaa ndani ya Yesu. Lakini nimekupa ujumbe wa kinabii. Ukitaka overflow, ukitaka mtiririko mzuri wa asali, honey and milk, maziwa na asali kwenye maisha yako. Ukitaka mtiririko mzuri, kisukari ikae pembeni, mapuresha yakae pembeni. Ukitaka mtiririko mzuri, kama umepata ugonjwa usioponyeka uponywe. Ukitaka mtiririko mzuri, wakazi kukutafuta zaidi ya moja. Ukitaka mtiririko mzuri wa maisha ambayo Mungu atatukuzwa na wewe utabeba heshima, watu watasema kweli hawa ni watu waliobarikiwa na Bwana. Ukitaka mtiririko mzuri, anasema hivi, kaeni ndani yangu, kaeni ndani yangu. Sina ujumbe mwingine leo. Kaeni ndani yangu, kaeni ndani yangu. Sasa tutaenda kuimba. Sasa hivi mkiimba mtaimba vizuri. Inamisha kichwa chini, wewe kama wewe unaitaka kumtafakari Yesu, sio mpenzi. Nataka umsemeshe Yesu vitu vichache. Naluchi, naluchi. Unaendeleaje binti yangu? Naluchi. Umeshapona?
Amina.
Kucho, usimwache Yesu. Mbali sasa unikaribishi Bwana naluchi. Mwambie Yesu naluchi. Naluchi, naluchi, kutoka mbali sasa unikaribishi Bwana naluchi. Hebu rudi kwenye mpango wa Mungu, rudi kwenye mpango wa Mungu. Narudi, narudi, kutoka mbali Bwana unikaribishi sasa narudi. Amen. Niangalie huku. Moja ongeza moja.
Ulimwengu wa leo sio mbili. Kukaa ndani ya Yesu ni kuwa kitu kimoja na Yesu. Moja ongeza moja. Ulimwengu wa leo sio mbili. Na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Ndio maana Yesu anaitwa Bwana harusi. Hiyo ni siri kama ilivyo ndoa. Kukaa ndani ya Kristo ni kuwa kitu kimoja na Yesu. Na waona malaika hapa. Na waona malaika hapa. Nyanyua mikono yako juu, utaanza kusikia uwepo wa ajabu. Kuna watu wanaenda kufunguliwa sasa hivi kwa sababu ya malaika hao. Yes. Kama unasumbuliwa na mizimu kwenu, unaweza kufunguliwa sasa hivi. Kwa sababu nabii anahusika na nyumba. Nyanyua tu mikono yako juu. Baba, wasaidie watu hawa wamekuja kwako na mimi nawaleta kwako. Wasaidie, wana mahitaji. Wengine wanataka jina, wengine wanataka mtaji, wengine wanataka mahusiano. Wape kukaa ndani yako Yesu. Nguvu za ajabu zianze kushirika na kuwapata. Amen. Shusha mikono.